Jamani, ni ajali imetokea mbaya sana.
Naam, ajali ya Newforce imetokea katika siku hii ya leo Juni 21 mwaka 2023, na ni taarifa ambayo imetokea katika mkoa wa Njombe. Karibu sana mtazamaji wa Wananchi, na zaidi tunakusogezea taarifa hii kama inavyokwenda. Watu watano akiwemo mtoto wa kike mwenye umri unaokadiriwa kuwa miaka 8 hadi 9 wamethibitika kufariki dunia huku watu kadhaa wakijeruhiwa katika ajali ya basi la Newforce lenye namba za usajili T 173 DZU linalofanya safari zake Dar es Salaam Rukwa, baada ya basi hilo kuanguka wakati likiovateki roli darajani na kupoteza uelekeo kisha kugonga daraja na kuingia mtaroni katika kijiji cha Igando, kata ya Luduga, wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe. Zaidi taarifa zimethibitishwa pia na mamlaka, ambapo hata kamanda wa polisi mkoa wa Njombe John Makuri Imori amesema hizo ni taarifa za awali, lakini atatoa taarifa zaidi baadaye. Kwa taarifa za awali, basi la Newforce lilikuwa linatoka Dar es Salaam kwenda Rukwa. Lilipofika Igando kuna sehemu ya daraja likawa linataka kuovertake, likapoteza uelekeo, likagonga daraja, likaingia mtaroni, na jeshi la polisi lilifika katika eneo hilo mapema kabisa na kuweza kutambua hali za majeraha na vifo kama hizo za watu watano ambazo zimeripotiwa kwa awali, lakini zenye uhakika zaidi zilikuwa ni maiti 4, wakiwemo wanaume 4 na mtoto mmoja katika ajali hiyo ya kusikitisha kweli kweli. Lakini yote zaidi, wananchi, tutakusogezea update kuhusiana na tukio hili la basi la Newforce lililopata ajali hapo Rukwa, na tutakuwekea yote haya ili uweze kufahamu idadi kamili, majeruhi na jinsi ambavyo taarifa hii inaendelea. Tutakuletea hapa hapa update. Subscribe channel yetu, tunaendelea kuifuatilia. Hii ni Wananchi, lakini hao wametangulia, sisi tunafuatia huko huko, na zaidi ni kuombea tu ambao wamepoteza maisha mpaka hivi sasa kupitia ajali hiyo. Kwaheri.